Unishike kwa mkono wako, uniweke kivulini pako. We Baba we, unishike mimi kwa mkono wako, niwe salama. Nishike Yesu, ewe Yesu, kwa mkono wako.
Okay, toka nimeingia kwenye huduma ya uimbaji, kuna waimbaji wengi ambao ninawafuatilia na ninapenda baadhi ya vitu kutoka kwao. Nikianzia na nje ya Tanzania, nazungumzia huko Marekani, Tasha Cobbs.
You provide the spirit. I will open up inside. Fill me up, God.
Ni mwanamuziki ambaye ana vitu vizuri. Kitu kimoja, the way anamiliki stage, yani the way analitawala jukwaa, hasa katika wakati wa kuabudisha, namna yeye anavyokuwa na ushirikiano kati yake na wale ambao wanapokea.
Fill me up, God. Fill me up, God. Somebody ask him. I need a fresh anointing. Fill me up, God. Fill me up.
Nikirudi kwa Tanzania, nampenda sana Angel Benard. Sababu mojawapo ni mwanamke aliyekuwa jasiri.
Nisiteketee, siangamii, sigarikishwi, upo nami, hupimwi kwa siku.
Nikiangalia historia yake alipoanzia kuimba na mpaka hapa alipo, haikuwa rahisi sana. Inawezekana wengi wameweza kumuona hapa alipopata jina, ila amechelewa sana kulipata lile jina. Lakini ndani ya kulipata jina alipitia changamoto nyingi. Ameweza kuzi overcome zile changamoto na kuweza kusimama kwenye nafasi yake na kuendelea mbele.
Siangamii, upo na mimi.
Lakini mwingine ambaye nitamzungumzia, Paul Clement. Ameanza mbali sana kuimba na bado ninaona anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri zaidi.
Amenifanyia amani.
Ninachokipenda kwake consistency, yani ile hali ya kufocus, ana focus kwenye kitu anachokifanya. Yani hawezi, sio mtu wa kuyumba, leo amepanda, kesho ameshuka. Yani kila siku anaendelea kufanya vizuri zaidi.
Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, wanifanyia amani.
The next MVP.
Peke yangu siwezi, peke yangu tashindwa kusogea kivulini pako, kama vile Petro ulivyomshika mkono, na mimi leo nishike Bwana niwe salama. Mtetezi wangu Ebeneza, nishike.
Okay, mimi kama mwimbaji niseme tu namna ninavyopata idea zangu na kuziendeleza, kuzidevelop inakuwa ni kwa namna ya tofauti. Kwanza sio mimi huwa situngi. Naweza nikawa nimekaa mahali naangalia labda TV, unakuta mtu anasimulia kitu fulani, ama kuna watu wananitumiaga message za kuhusiana na kukata tamaa, kuvunjika moyo. Baadaye mimi napata idea kutoka kile ambacho wao wamekisema. Kwa ninavyolala idea zinazidi kuja nyingi. Kuna napata nasikiliza kile kinachokuja kwenye mind, then naamka na kirekodi kwenye simu. Baada ya hapo huwa napata utulivu kujua kwa nini kimekuja, nikifanyieje, naanza kufanya maombi. Nikishaomba sasa ndo najua kwamba hii nyimbo natakiwa niifanye au nisiifanye. Kuna wepesi ambao unakuja kama nataka kufanya nyimbo ile ambayo imenijia, na kuna uzito huu unatokea kama nataka kufanya nyimbo iliyonijia. Kwa naangalia pale palipokuwa na wepesi, sasa ndo naanza kufanya kazi. Naanza, yani automatically tu najikuta napata melody. Kwa from there unakuta automatically katika mambo ambayo ninaimba nayakuta kwenye Biblia yapo. Kwa inakuwa mimi imenisaidia kurahisisha mambo. Kwa ninachokiimba naanza kukagua kwenye Biblia, kimetoka kichwani ama kwenye Biblia kipo. Kwa unafanyeje hapo?
Kwa unakuta neno nililoliimba labda atafanya njia Bwana, naweza nikaingia Google kuangalia hiki kitu kipo, atafanya njia Bwana kwenye Google naangalia, unakuta mstari wa Biblia unakuja automatically. Kwa na mimi nauchukua, naanza sasa kusoma kiundani zaidi, then narudi kwenye beat yangu kufanya ile kazi ya Mungu. Kwa ndicho ndio namna ambavyo mimi huwa napata nyimbo na kuzitengeneza. Kwa hiyo tu from nowhere kwamba leo nasema nikatunge nyimbo.
Kwako ninapata furaha ambayo kwingine nimekosa. Kituoni kwako Yesu nimefika. Kwako sitapita, sitapita, nitakaa.
Unajua saizi katika maisha people are looking for money and all that. Kwa hiyo mtu anapofikiria swala la pesa anajua kabisa tukiingiza gospel kuna vitu ambavyo tutavikosa. Kwa hiyo unakuta tangazo la bia huwezi kuweka kwenye gospel. Kwa na mtu anataka nini? Pesa ili kuhakikisha media yake inasogea. Kwa hiyo kuna baadhi ya matangazo ya deserve kukaa kwenye nyimbo za dini, na yale matangazo ndio yanasababisha kampuni ipate nini? Pesa. Kwa hiyo inajikuta sasa watu wanaamua waachane na hizo habari za nyimbo za dini ili watafute pesa, kwa wanapiga zile secular ambazo tangazo lolote lile linaweza likaingia kule. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba pamoja na yote wanayoyafanya, tunatakiwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa wajaribu kufikiria habari ya Mungu katika habari ya kwa upande wa media, wafikirie ni namna gani wanaweza kusaidia mziki wa injili kuwafikia watu wengi zaidi bila kuangalia pesa. Kwa sababu mimi naamini ukimwamini Mungu mambo yote yanakuwa mepesi. Kwa tusaidia hapo kuangalia. Muda wa Jumapili tu ni mdogo sana, afu unakuta secular zinapigwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nyimbo zinapigwa muda wote full time. Watusaidie kututafutia hata katikati ya wiki tupate kipindi. Yaani sio Jumapili tu. At least hata kwa siku tatu kwa wiki sio mbaya. Wanaweka labda saa 10 au wanaweka saa 1, watuongezee tu ile time, isiwe Jumapili tu. Itasaidia sana hiyo kufanya kituo kithaminike zaidi kwamba kinakuwa kimetambua uwepo wa Mungu, lakini pia na kuwa encourage watu wengine kujua kwamba Mungu yupo, tunatakiwa tumwabudu yeye muda wowote.
Wewe ngome yangu, kwako nimefika, nitakung'ang'ania. Wewe ngome yangu, kwako nimefika, uzima wangu ni wewe, kwako nitang'ang'ana, kwako nitang'ang'ana, kwako sitaondoka, nitakaa, nitakaa.